Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako ukipendacho cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tena tuko katika hospitali hii ya Muhimbili katika kitengo hichi cha mifupa cha Moi hapa jijini Dar es Salaam. Kwa mara nyingine tena tuko katika kupata habari za kidaktari na kutaka kujua hali halisi ya mgonjwa wetu ambaye tulimrekodi wiki tatu zilizopita, takriban wiki tatu nne. Ni anaitwa kwa jina, anajulikana kwa jina la Rose Musoma. Mama huyu ni mama yetu, dada yetu, ndugu yetu, Tanzania mwenzetu ambaye alipata ajali na kuweza kupooza kutoka sehemu za kiunoni hadi miguuni. Kwa takribani zaidi ya miaka miwili mama huyu amekuwa akisota kwenda na kurudi asichojua la kufanya, kwani alikuwa hana pesa na mtaji wake wote ulikwisha kutokana na kufanya, alikuwa ndiye mfanyabiashara na ndiye mama na baba wa nyumba. Tuna habari kwamba Rose Musoma sasa hivi amefanikiwa kuchangiwa pesa nyingi sana kutoka kwa Watanzania, na sasa ninapozungumza nanyi yumo ndani hapa. Amekuja kumuona daktari kupata maelezo zaidi. Kama mnakumbuka, aliwaomba msaada. Ni mama wa watoto wawili. Mume wake alimkimbia kutokana na kile alichokiita ulemavu. Mwanamke huyu amekuwa akisota peke yake siku hadi siku kuhakikisha watoto wake wanakula, wanalala. Lakini leo hii ni mlemavu asiyeweza kunyanyuka kitandani, akitegemea kidogo kutoka kwa ndugu. Lakini leo hii Watanzania mmenyanyuka, mmemchangia fedha. Tunataka tusikie ni kiasi gani amepata na je, kinachofuata ni nini? Daktari anazungumza nini kuhusu mama huyu Rose Musoma? Ongozana nami, kipindi ni Mimi na Tanzania. Mtazamaji, tuko katika kitengo hiki cha Moi na kama unavyoona nimezungukwa hapa naye dada yetu, mama yetu Rose Musoma akiwa na wanawe wawili kulia kwangu na kushoto kwangu. Moja kwa moja nitaanza kuzungumza naye atuambie anajisikiaje kuwa hapa Moi kwa sasa hivi.
Mimi najisikia sana furaha. Jina langu ni ile ile Rose Musoma. Sasa hivi niko hapa Moi. Nimefurahi sana kwa sababu nimepata nafasi ya kufika hapo hospitali kwa sababu ya Watanzania. Na hii ni mara yangu ya kwanza, ya pili kuja toka kipindi cha Mimi na Tanzania kilipotoka hewani. Hii ni mara yangu ya pili. Nikuja mara ya kwanza nikaonana na dokta, akanipangia siku ya kuja kwa kliniki ili nionane na dokta wa mifupa. Kwa hiyo leo nimekuja mara ya pili, nimeonana na dokta tayari, na sasa utaratibu wote unaendelea, na hivi sasa nimekwisha pewa kibarua ya kwenda kufanyiwa kipimo kwa ajili ya mgongo. Yaani hicho kipimo ndio kitakachonionyesha kwamba ninaweza kwenda sasa nchi za nje au siwezi nikaenda. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu ya Watanzania mlionichangia na mlionifanyia kwamba mimi nimeweza kufika hapa hata kwa dokta, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuja, sikuwa na nauli, lakini michango yenu imenifanya mimi nifike hapa Moi na nimepata matibabu, japokuwa sijapata matibabu yale ya kina, lakini tayari nimekwisha anza utaratibu wa matibabu ambao sasa naamini kabisa kwamba mambo yangu yote yatakwenda vizuri, na hata yale maumivu niliyokuwa nayapata kupitia mazoezi ambayo pia nitakwenda kuyapata, basi nitakuwa mwili wangu utakaa vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho pia napenda kuwashukuru, na washukuru wote mlionipa pesa zenu, michango niliyoipata, nilipata kama milioni 4. Lakini pesa ambazo niliziweka kwenye akaunti yangu ni milioni 3,375,000. Lakini kuna pesa nyingi ambazo zimekuwa zinarudi. Walikuwa kwa sababu mimi nilitoa line moja tu ya Voda, lakini walikuwa wananitumia wengine kwenye line ya Tigo, wengine Airtel. Sasa wanakuwa wanasahau kuweka zile namba za simu. Wanaweka namba ya siri, lakini namba ya simu wanakuwa hawajaweka. Sasa ninapokwenda kwa wakala kutoa ile pesa, wananiomba niwape namba za simu. Na nakuwa sina, kwa sababu wanakuwa wameingiza tu hawakunipigia. Kwa hiyo ile hela baada ya muda wa siku 7 ikawa inarudi. Nafikiri wapo wengi waliozipokea zile zilizokuwa zinarudi. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana. Kuna watu wamejitoa kwa moyo, mwingine mpaka amediriki kunitumia mpaka shilingi 200. Mpaka kwa kweli nikawa naumia sana. Huyu mtu ni kwa kuwa kwamba hana, lakini ameonyesha upendo, ameonyesha moyo, angekuwa nacho kikubwa angeweza kunipa. Pia nawashukuru wengi, wengine wameniombea, hata wameniombea, Wamejitoa kwa kuomba, wakafunga, wakaniombea, wengine wamenipigia simu, wananipa pole. Kwa hiyo wote nawashukuru kwa kweli Watanzania kwa moyo wenu wote mlioonyesha juu yangu, pia na watoto wangu wote, wengine wamepata hata shule. Yupo mwanangu mdogo amepata shule, amepata mfadhili huko Arusha, amekubali kumchukua kwa kumsomesha. Na pia binti yangu pia huyu, kulingana na hichi kiasi ambacho nimepata cha milioni 3, na chenyewe kitanisaidia kumsomesha hiyo shule yake ya nani, kwa sababu anataka kuanza kozi ya unesi. Kwa hiyo hayo yote ni kwa sababu ya Watanzania. Mtoto wangu kwenda shule, kupata shule huyo mdogo ni kwa sababu ya Watanzania. Mtoto wangu huyu mkubwa pia kwenda shule ni kwa sababu ya Watanzania. Kwa kweli mimi nimefurahi sana na naamini kwamba nitaendelea tu kuwaomba msaada kwa sababu haijaisha hapo, kwa sababu bado kuna mambo mengi nahitaji, kama hivyo bado kuna gharama ninazokuja hapa, nakuja hapa kwa gari, narudi matibabu. Na pia ni washukuru pia madokta wa Muhimbili kwamba wamenipunguzia kile kipimo ambacho kilikuwa kwamba nitumie 400,000, lakini wamenipunguzia, wamenifanyia 100,000, wamenipa msamaha wa punguzo. Kwa hiyo pia hata wao nachukua nafasi kuwashukuru. Pia nichukue nafasi pia nawashukuru watangazaji wa Channel 10 kwa sababu ndio chanzo cha kunifanya mimi nifahamike na Watanzania. Mimi nimefurahi na nawashukuru sana, na Mungu awabariki na waendelee na moyo wa kuwasaidia wanyonge, kwa sababu wao wamekuwa kama ndio kimbilio letu. Kama bila yeye huyu mimi Watanzania wasingenifahamu. Kwa hiyo namshukuru sana huyu watangazaji wote wa Channel 10 na huyu binti Hoisi ambaye amekuwa ni msaada na moyo mzuri wa kusaidia Watanzania hasa wanyonge, kwa sababu ni watu wachache ambao wanaweza kumsaidia mtu akiwa namna hiyo, ni wachache sana wanaomthamini, lakini yeye anatuthamini. Unapokuwa na tatizo, unapompigia anakuwa tayari kukusikiza shida yake. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo.
Anasema sijui ni kweli niende kwa waganga na watoto wangu au nikajue tatizo ni nini.
Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu, umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu,
Yesu anawaambia hawa, tajiri kwenda peponi ni vigumu zaidi kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano.
vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu na mambo mengi hususan yanayowahusu Watanzania.
Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui nisamee nakupa milioni 10, hakuna hiyo.
Mama Rose, tunashukuru sana kwa niaba ya Watanzania wote ambao tumeweza kumfikisha hapa alipo. Kuna kitu kimoja umezungumzia cha kwanza, napenda labda Watanzania waelewe zaidi. Wanasema ulikuwa hawaweki namba kwenye simu wakati wanachanga. Ni namba gani ambayo wanatakiwa kuweka kusudi tena hela zisiendelee kurudi?
Sasa hivi namba yangu ambayo nitahitaji hapa, kama Watanzania wataendelea kunichangia kulingana na mahitaji yangu, kwa sababu sina maisha yangu nasubiri kuchangiwa na Tanzania nile, kwa sababu siwezi kufanya kazi, siwezi kufanya biashara, ni msaada wa Tanzania unaosubiri, mwenye moyo ananichangia, napata kula, napata kuishi. Kwa hiyo namba yangu ya kwanza ambayo ni ya Voda ni 07 0769 35 80 53. Labda nirudie tena 0769 35 80 53. Hiyo ni namba yangu ya Voda. Namba yangu ya Tigo sasa hivi nimeamua kuchukua zote ili kwamba kila moja anaikuwa anataka kutumia, kama ni Tigo basi ananirushia kwenye Tigo. Namba ya Tigo ni 07 16 75 30 91. Nirudie tena 07 16 75 30 91. Na namba nyingine ya Airtel ni 0784 22 95 64. 07 84 22 95 na 64. Alafu pia kuna jambo moja ambalo ninaomba tu niwaeleze Watanzania kwamba kuna wakati fulani Hao waandishi wa magazeti wanakuja wananichukua, wanachukua picha zangu na nini na stori yangu, nawaambia, wanaenda wanachukua namba, lakini wanakuwa hawaweki zile namba zangu. Baada yake sasa wanaweka ni namba zao. Kwa hiyo sijawahi kupata msaada yote, labda mtu anaweza kuwa ameniona kwenye gazeti akadhani labda nishapokea msaada kutoka kwa waandishi wa gazeti. Kwa kweli sijawahi kupokea chochote kutoka kwa waandishi wa gazeti. Isipokuwa ninapowapa namba wanakuwa hawaweki zile namba zangu, wanaweka za kwao. Kwa hiyo hata hilo nimeona niwaambie tu Watanzania ili wajue, hata kama kuna kitu chochote mtu labda alishatuma kupitia kaniona kwenye gazeti, asifikiri kwamba labda alichokituma nimekipokea. Mimi sijakipokea. Watakuwa wamekipokea wenyewe wale wale waandishi wa gazeti. Kwa gazeti lolote ambalo mtaona picha yangu ambayo ipo pale. Kwa hiyo sijapokea kiasi chochote. Kama uliweza kutuma mchango wako kupitia gazeti, sijapokea hata senti tano moja, isipokuwa namba zile zilizokuwepo zilikuwa za wenyewe hawa wao waandishi wa habari, na wao hao ndio watakuwa wamepokea hiyo hela na kuitumia.
Mtazamaji, huyo ni Rose, na karatasi hii aliyokuwa ameishika ni karatasi ya kujiunga na shule ya mtoto wake wa kwanza. Labda ajitambulishe tena, na kwa wale ambao hamjawahi kuona kipindi hiki, basi jitambulishe, uambie unaitwa nani na shule ambayo ulienda kuchukua ifomu.
Naitwa Lucy. Hiyo fomu nimeenda kuchukua shule moja inaitwa Keovaki, iko maeneo ya Charambe.
Na hii kozi unayotaka kusoma ni ya muda gani? Ni kwa muda wa miaka mingapi au miezi mingapi kumaliza kozi ya, unasema nursing health training education and secondary education?
Hii kozi ni ya miaka 2.
Na ninavyoona hapa kozi hii unatakiwa ulipe 300,000 cash, alafu kuna hela ya mchango wa ada kwa sababu utakuwa unasoma kwa day, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ukichukua 270,000 jumlisha na 300,000 inakuwa 570,000 kwa semester ya kwanza. Kwa hiyo kwa mwaka unatakiwa ulipe 1,200,000, tujumlishe, twende 1,500,000 tujumlishe usafiri na vitabu, sio?
Ndiyo.
Uko tayari kuanza shule?
Nipo tayari kwa kweli.
Watanzania wanakutizama, unawaambia nini?
Mi kwanza nina furaha sana kwa wale wote walionichangia. Pia nawashukuru sana kwa kweli, kwa sababu bila wao mi nisingeweza. Mi nasema Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo wao huo wa kuwasaidia watu, kwa sababu kila mtu ana tabu. Kwa hiyo unapomsaidia mwenzio na Mungu pia anakubariki. Kwa hiyo nashukuru sana, nasema tena Mungu awabariki.
Mtazamaji, huyu ni mmoja wa mtoto wa dada yetu Rose ambaye amefanikiwa kupata fomu ya kujiunga na shule hii na ataanza shule tarehe 6 mwezi wa kwanza 2014. Tumtakie kila laheri, tunawaahidi kamera yetu itamulika kulia na kushoto kutaka kujua maendeleo yake, kwa sababu pesa mmetoa nyie na maendeleo ya mtoto wa kike ni maendeleo ya kila Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, nimeambiwa kulikuwa kuna baadhi ya wachangaji. Kuna mmoja wa wheelchair kutoka Dodoma ambaye amemtumia dada Rose wheelchair kutoka Dodoma. Ni kitu cha kufurahia kwa sababu ni safari ya mbali, lakini kafunga wheelchair yake akaleta, na leo hii dada Rose anafurahia wheelchair yake ambayo anasema inamsaidia sana hasa akiwa nyumbani. Tunajaribu kumpigia simu lakini simu yake haipatikani. Lakini wakati tunaendelea kumtafuta huyu, kuna mwingine ambaye alikubali kumsomesha mtoto Suzi, mtoto wa pili wa Rose hapa, ambaye tunaona amevaa gogo na yeye anasema alianguka kutoka juu ya mti. Suzi, pole sana, ulifanyaje mkono?
Nimeanguka.
Unajisikiaje unaanza shule mwezi wa kwanza?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri kuanza shule? Mpenzi mtazamaji, kabla tujaanza kuzungumza na mkuu wa kitengo hiki na taasisi ya MOI, basi nitarudi nizungumze na mama ambaye amekubali kumsomesha mtoto Susan shule hii iliyoko Arusha. Mama, unanisikia?
Nakusikia.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Salama, naitwa Hoistemu, unapiga simu kutoka Channel 10, kipindi cha Mimi na Tanzania. Sasa hivi tuko hapa katika taasisi ya MOI Muhimbili hospitali tukiwa na mama yetu Mama Rose ambaye alipooza tulimtangaza na ulitangaza kumdhamini mtoto wake mdogo katika shule yako.
Ndiyo,
Tunaomba tuchukue fursa hii kwa niaba ya Channel 10 na Mimi na Tanzania na Watanzania wote kukushukuru sana kwa moyo wako.
asante sana.
Sasa kwa sababu huko mbali, tungeomba kujua shule yako ni shule gani na ni vitu gani ambavyo umeahidi kumsaidia kusudi iwe katika rekodi yetu.
Shule inaitwa Camp Joshua Christian School na iko hapa hapa Arusha.
Mimi nina kituo cha watoto na pia nina shule. Kwa hiyo nilipoona mmemtangaza huyo mtoto nikaona kama anaangukia kwenye makundi yale ambayo nayasaidia, na nikaangalia kwenye rekodi yetu nikajua kwamba next year tutakuwa na nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona sina sababu ya kutokumsaidia mtoto huyo, ndio maana nikampigia simu huyo mama nikasema nitamsaidia.
Ndio. Tunashukuru sana mama, kwa kweli tunashukuru sana. Nizungumze, simu imekatika mpenzi mtazamaji, tutaendelea kumtafuta mama huyu na ameahidi kama mmemsikia akisema kwamba amekubali kumsomesha mtoto huyu. Sasa tutaka tujue mtoto Susan anaanza lini shule, na kusema kumsomesha ni pamoja, amepokea hapa. Samahani simu ilikatika. Mama, mtoto huyu anategemea kuanza shule hii lini?
Tunafungua shule Januari 3 mwaka kesho. Kwa hiyo nilishawasiliana na huyo mama kwamba nitafanya mpango wa kuleta fomu ili aje ajaze kabla ya hiyo Januari.
Ndio. Ndio. Kabla ya Januari.
Atapata fomu kwa sababu alinielekeza na namba yake ya simu.
Ndio.
Nilisema nitafanya kila juhudi kuleta fomu Dar es Salaam ili aje ajaze na nimuelekeze utaratibu wote ambao yeye anapaswa kufanya ili mtoto aje shuleni.
Sawa mama. Kwa hiyo udhamini wako ni pamoja na elimu na malazi atakapokuwa shuleni muda wote.
Udhamini wangu ni wa kila kitu, atalala, atakula, atavaa, atasoma shule, akiugua tutampeleka hospitali, kila kitu.
Tunashukuru sana, Mungu akuongoze.
Isipokuwa kitu kimoja tu ambacho yeye mama atachangia ni kuhakikisha kwamba anamlipia nauli ya kurudi mahali aliko mama. Hilo huwa tunalisisitiza sana, ili kusudi mama au mzazi au mtu yeyote abaki na attachment na mtoto wake. Hatuwezi kutoa ufadhili wa kila kitu alafu mzazi akasahau, unless awe mama hayupo au hawezi, hiyo tunaweza kumsaidia, lakini hicho kipengele kipo kwamba mzazi atahusika in one way or another at least shilingi 35,000 kwa mwaka,
Sawa mama.
lakini sio kifungo ambacho kinamfunga kwamba kama hawezi ni hawezi. Hiyo tuliiweka ili mtu ahusike na mtoto wake.
Sawa, asante mama, tumekupata na nataka nikuhakikishie kwamba gharama ya usafiri kipindi cha Mimi na Tanzania kupitia Channel 10 Africa Media Group Limited tutachangia usafiri wake kwa muda wote atakapokuwa shule anaposoma Arusha, usafiri wa kwenda na kurudi.
Asanteni sana jamani, ninawashukuru sana. Pia nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao wanamsaidia mama huyo, pamoja na wewe ambaye umerusha kipindi hiki.
Asante sana.
Mungu akubariki sana Hoyce, unafanya kazi kubwa sana.
Asante sana mama, kila laheri na siku njema na kwa heri.
Asante sana.
Mtazamaji, hao ni Watanzania ambao wameamua kujitoa kumsaidia mwanamke mwenzetu na tunaona maendeleo haya. Moja kwa moja sasa nizungumze naye msemaji mkuu wa taasisi hii ya MOI katika hospitali hii ya Muhimbili, Bwana Almas Juma.
Rose amepokelewa kama mgonjwa mwingine yoyote, na aina ya matibabu tunayotoa sisi ni matibabu ya aina mbili. Tunatoa matibabu ya tiba ya magonjwa ya mifupa na ajali na matatizo ya mishipa ya fahamu na ubongo. Kwa hiyo dada Rose anaangukia kwenye kundi la pili ya tiba ya mishipa ya fahamu, na tayari ameshapokelewa, ameonana na daktari na daktari ameshauri kwamba afanye vipimo. Wakati huo huo akiwa anaendelea na tiba ya mazoezi ya viungo, fizioterapia. Ndio.
Tunashukuru sana. Nikiwa nazungumza na Rose aliniambia kwamba tulikuwa tunatakiwa tulipe 400,000, lakini baadaye tumepunguziwa, tumeambiwa tulipe 100,000. Labda waambie Watanzania hii imetokana na nini, kwa sababu pesa za michango zinatoka kwa Watanzania.
Nafikiri sisi ni Watanzania. Hospitali yetu ni hospitali ya serikali, ni hospitali ya Watanzania. Wakati Watanzania wenzetu wameonyesha nia, nafikiri sisi kama taasisi ya serikali pia tunatakiwa tuonyeshe mchango, mbali na kutoa tiba na mambo mengine, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata tiba sahihi na gharama isije kuwa kikwazo. Apate tiba sahihi ambayo kwa uwezo wetu sisi tutampatia msamaha kwa vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Ikiwa ni lengo la kuhakikisha tunaendeleza kile ambacho wewe Hoyce umekianzisha, Kimepitia kwa Watanzania wengine mpaka leo tunaye Rose hapa kwetu.
Asante sana Almasi.
Karibuni.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Mambo makubwa tuliyoyasikia kwa siku ya leo, Rose akiwashukuru Watanzania kwa mchango wenu. Amesema amekusanya zaidi ya milioni 4 na kadhaa, na ningeomba karatasi zake za benki slip hizo niweze kuwaonyesha Watanzania wakati nafunga kipindi. Nimeziona zimeingia hapa. Lakini kikubwa ambacho Rose amezungumza pia ni baadhi ya Watanzania kujitolea na kuweza kuwapeleka watoto, kuwasaidia hasa mtoto wake wa mdogo kupelekwa shule, ambaye tumemsikia mdhamini wa shule hii, na mtoto wake wa kwanza mmemsikia kwamba anaanza shule mwezi wa kwanza. Na kikubwa zaidi ni hospitali hii ya Muhimbili. Wamefika hapa, wameungana na sisi katika kipindi chetu kuhakikisha tunaendelea kumsaidia mwanamke mwenzetu. Gharama ya kipimo hiki nimeambiwa kipimo kinaitwa MRI. Mtaniwia radhi watazamaji, mimi sio daktari, lakini kipimo hiki tunaambiwa gharama yake ni 400,000. Ameweza kufika hapa, amehudumiwa na amemuona daktari leo tayari, na haijafika mchana alishamuona daktari. Huduma hii imekwenda haraka sana na tayari ameshapewa siku ya kuja kufanya kipimo hiki. Baada ya kipimo tutategemea kusikia maneno kutoka kwa daktari, ambapo tutapata maandishi kwamba nini kimejulikana na nini kinachofuata. Sasa hivi hatuwezi kusema nini kifanyike kwa sababu daktari hajapata matokeo yake. Tuwatakie kila la heri ya hospitali hii ya Muhimbili, manesi na madaktari na mikono yao iweze kufanya kazi. Wapenzi watazamaji, hizi ni baadhi ya risiti ambazo dada Rose ameweka pesa kwenye akaunti yake ya NMB, na inaonekana aliweka 984,500 mara ya kwanza, akaweka 300,000 na mara nyingine akaweka 1,590,000, akijumlisha ndo ana 3,375,000. Lakini kwenye zile zilizobaki tuongelee 700,000 na ndio za matumizi, chakula nyumbani, watoto na vile vile usafiri wa kwenda na kurudi, manake ameshakuja hapa mara mbili. Niwashukuru watazamaji, msiache kumchangia, tuendelee. Safari ndio imeanza, na hata kama matokeo, naamini kabisa kitu kama mazoezi ni, mimi sio daktari, lakini yanatakiwa yaendelee, na sio mazoezi tu ya nyumbani pale, lakini hata mazoezi ya juu zaidi yanayofanywa na madaktari hapa hapa Muhimbili. Na yote hii ni gharama ya pesa. Lakini kikubwa ambacho tumekisikia watazamaji, ambacho hata mimi kinanikera nikiwa kama mwandishi, kuna baadhi ya waandishi wanavunja sheria za uandishi. Naomba tujiangalie kwa mara ya pili, na kama ni makanjanja basi waangaliwe kwa mara ya pili. Wanakwenda kumhoji mama huyu, wanaandika namba za simu, wanampiga picha, wanaandika namba za simu za kwao kwenye gazeti. Mtanzania akisoma kwa huruma yake anachanga akijua anampelekea Rose. Mchango ule unakwenda kwa yule mwandishi, kitu ambacho hakikubaliki. Sintataja gazeti, lakini magazeti tumeyaona, gazeti tumeliona na ninalo, lakini sintalitaja kwa heshima tu ya fani yetu ya uandishi. Lakini kitu hiki ni kibaya sana. Mpenzi mtazamaji, unataka kumchangia Rose, namba alizozitamka kwa mdomo wake ni namba zake mwenyewe, hakuna anayepokea namba, na yeye mwenyewe ndo anakwenda kwenye M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money kutoa pesa zake. Sisi hatushiki. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru tena kwa mara ya mwisho.